Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swirwat Online TV. Hatimaye ni siku nyingine ambapo sisi tunakuletea kile ambacho wewe hukijui, basi tunaleta kile ambacho wewe unapaswa kukijua, lakini pia tunasema yale ambayo unapaswa pia huyasikie, ili hata siku ya kusema basi tukiulizwa kwa nini hujasema, lakini tunasema tulisema kwa sababu tulipaswa kusema. Tupo na Sheikh Sharif Said John ambaye mara kadhaa tumezungumza naye hapo awali katika vipindi ambavyo ulitazama, lakini pia leo hii tumerejea kwake kuweza kufahamu mambo mbalimbali, hasa tukiwa katika mfungo mtukufu wa Ramadhani. Sheikh Said John, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah.
Za Ramadhani, za mfungo.
Namshukuru Mungu zinaenda vizuri. Naam.
Mfungo unasemaje kwa upande wako?
Inaenda vizuri kabisa. Na hali ya hewa Mwenyezi Mungu ametuletea nusura, jua sio kali sana kama ilivyokuwa Januari, lakini alhamdulillah.
Sawa sawa.
Naam.
Sheikh, tuna maswali zaidi ya matatu au manne Allah atapokadiria. Swali la kwanza mwalimu, kwanza tuweze kuifahamu iftari. Wengi tunaona watu wanafuturisha wale wenye uwezo wao, lakini pia tunawaona ndani ya kufutarisha watu wanafuturisha wale maybe wale ambao wasiofunga au wale wasiokuwa Waislamu, hata wale ambao wengine wenye uhitaji wa kufuturishwa wako nje wanabaki, au wengine kuto kuwepo kabisa. Maana ya iftari yenyewe inabeba nini tafsiri yake?
Iftari ama futari ni kile chakula cha mwanzo ambacho mfungaji anakula unapofika wakati wa yeye kuruhusiwa kula. Hili ndio inaitwa iftari, kwa maana ukinywa maji hapo ile ni iftari, ukila tende, ukinywa maziwa, ile ni iftari. Kinachofuata baada ya pale ni chakula. Kile cha mwanzo kinachoingia kinywani ndiyo iftari. Kinachofuata baada ya pale, kama ni tambi, kama ni maharage, hii sasa nazungumza istilahan, kama ni maharage, kama ni kuku, kile ni chakula, lakini iftari yenyewe inakuwa imeshapita, japo kimazoea imezoeleka kwamba mkusanyiko wa vyakula vyote vinavyoliwa wakati ule vinaitwa futari. Hii sasa kimazoea, sio ile kule istilahan. Sasa namna gani ya kufuturu au namna gani ya kufuturisha?
Hakika.
Hapa ndipo pana somo pana kidogo. Of course kufuturu, anayepaswa kufuturu ni yule aliyefunga. Ambaye hajafunga hafuturu, anakula chakula. Kwa maana kwa mfano mimi nimefunga na wewe hujafunga, mathalan labda mwenzangu sio Muislamu, ukanitembelea nyumbani kwangu, ukafika muda wa kufuturu, mimi nitafuturu kwa sababu nimefunga, ila wewe hautafuturu, wewe utakula kwa sababu sio Muislamu. Haujafunga kwa sababu sio Muislamu na dini yako haikulazimishi kufunga. Sasa hapa ni pana kidogo. Kwenye kufuturu ni wajibu kula kilichokuwa cha halali na kadhalika na kadhalika, lakini swala nyeti au swala kubwa naloliona mimi ni hapa kwenye kufuturisha. Watu wengi wamekuwa wakifuturisha, na kufuturisha ni jambo la kheri. Mtume amesema katika hadithi nyingi sana thawabu na fadhila za mtu anayemfuturisha swaiman, aliyefunga. Yani hizo hadithi ni zipo uncountable, hazina hisabu, hazina idadi. Lakini je, unayemfuturisha ni nani? Na unafuturishaje? Je, kwa kufuturisha kwako utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu ya ile kumfuturisha futari mtu, au utapata thawabu ya kulisha mtu chakula? Kuna mstari mwembamba sana hapa. Thawabu ya kumfuturisha aliyefunga na thawabu ya kumlisha mtu chakula. Of course hakuna tendo jema utakalolitenda ambalo kwa Mwenyezi Mungu likakosa malipo kwa sababu ni jema, lakini vinatofautiana viwango. Nimealika watu nyumbani kwangu ambao asilimia 90 au 99 wamefunga. Japo funga ni siri baina ya mja na Mola wake, lakini tunakadiria kwa sababu ni Waislamu na huu ni mwezi wa kufunga, wamefunga. Wakaja nyumbani wakafuturu. Ninataraji mbele ya Mwenyezi Mungu nitapata thawabu za kufuturisha.
Lakini nimealika watu mbalimbali, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ambao nina hakika kwamba hawa kwa kuwa sio katika dini yangu hawajafunga na hawawezi kufunga, labda kwa sababu ya ule usuhuba tuliokuwa nao, tunafanya kazi pamoja, labda ndugu, tunao ndugu ambao sio Waislamu katika familia zetu, family friend na kadhalika na kadhalika. Nikaona katika tafrija hii na huyu mwenzangu naye nimwalike na yeye aje. Yeye haji kama mtu aliyefunga, anakuja kama mgeni tu wa kawaida. Yeye atakula kile kile ambacho wale wengine watafuturu, yeye atakuwa amekula hajafuturu. Kwa hiyo kwake yeye sitopata fungu la kufuturisha mtu, nitapata tu lile fungu langu atakalo nikadiria Mwenyezi Mungu la kulisha mtu, la ile takrimu dhaif, kumkirimu mgeni aliyekutembelea. Sijui nimeeleweka mpaka hapo.
Elewa mwalimu.
Lakini pia kuna pahala tunakosea. Kuna pahala tunakosea. Ibada hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea kwa ajili ya kutafuta radhi zake na kutengeneza akhira zetu, tunataka kuzifanya ziwe kama trendi sasa. Yaani badala ya kufanya jambo kwa ajili ya Mungu, tunafanya mambo kwa ajili ya watu. Tunatafuta trending na kiki za kimjini kwamba na fulani naye kafanya
Tulisha
tena buffet la nguvu, na kaita watu maarufu, watu mbalimbali na makamera ya kutosha. Inakuwa tena sio lillahi taala, sio kwa ajili ya Mungu, inakuwa tena ni kwa ajili ya watu.
Ya watu kuwaonesha.
Sasa sitaki ni hukumu moja kwa moja kwamba ukifanya hivyo kwa Mungu hauna thawabu, kwa sababu mimi sio mtoaji au mwandishi wa hizo thawabu na dhambi. Lakini kisheria na kimtazamo wa dini yetu ya Kiislamu, kufanya hivyo basi usitegemee chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu umetoka katika msingi. Ibada ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea zina misingi yake na zina taratibu zake, na ndio maana huwezi kuswali bila kuchukua udhu. Haina maana ukiswali bila ya kuchukua udhu Mungu hayupo au hasikii au hakuoni. Yupo, anasikia, anakuona, lakini utaratibu wake nini? Chukua udhu. Unapoenda Maka kufanya ibada ya hija, lazima uzunguke tawafu mara 7, lazima uvae zile ihram. Ina maana ukivaa nguo nyingine, okay, umevaa kanzu yako nyeupe tu, kwani Mungu hayupo? Lakini hii ndiyo taratibu na kanuni yake. Kwa sasa tunapofanya jambo kwa ajili ya Mungu, basi liwe kwa ajili ya Mungu, lijitangaze lenyewe, tusitumie sisi nguvu ya kulitangaza. Nimeeleweka hapo?
Kuelewa vizuri.
Lile jambo lenyewe lijitangaze, lakini sio sisi tufanye kwa makusudi kabisa kutumia nguvu ya kulitangaza. Maanake hapo sasa dhamira yake inakuwa ni kwamba na mimi nimefanya, na mimi nionekane, na mimi hivi. Kwa Mungu unaweza ukaenda na usipate kitu.
Kwa Mungu unaweza ukaenda Sawa sawa.
usipate kitu.
Sawa, kuna lile lingine ambayo wanasema kwamba labda ukamuita au akakuita mwenzetu ambaye asiyefunga, hasa tunasema upande wa pili Mkristo maybe akakuita kwa ajili ya kukufutulisha, akasema bwana, leo nataka nimfutulishe jirani ambaye ni Muislamu. Hapa sheria ya dini ya Kiislamu inasemaje?
Huwezi ukakataa wito na haujaharamishwa kuukataa huo wito, isipokuwa kuna vitu vya kuzingatia, kwa sababu yeye sio Muislamu, anachokipika kipo vipi? Kimezingatia vigezo vya masharti yetu ya vyakula vyetu sisi Waislamu. Naposema hivyo simaanishi kwamba tende. Of course mtu akikualika anaweza akachinja. Je, kile kilichochinjwa kimetokea wapi? Kimekuwaje? Niseme neno moja, hakuna uharamu wa moja kwa moja wa wewe ukialikwa na asiyekuwa Muislamu kwa ajili ya kukufuturisha usiende. Katazo hilo la moja kwa moja halipo. Na ndiyo maana unaweza ukawa safarini Ukafika muda wa kufuturu, ukaingia katika mgahawa ambao mwenye mgahawa sio Muislamu, ukanunua chakula chako, ukala futari yako, ukaendelea na saumu yako ikawa imeswi. Na yule mwenye mgahawa sio Muislamu. Kwa hiyo kulizingatia hilo, hakuna uharamu wa moja kwa moja kwamba kwa kuwa fulani sio Muislamu amenialika mimi kwa ajili ya kwenda kufuturu, kwangu mimi ni futari, kwake yeye ni chakula. Amenialika mimi kwa ajili ya kwenda kufuturu, na nina uhakika ndugu yangu yule hawezi akanifanyia khiana, akanichanganyia kitu ambacho ni haramu katika dini yetu, akanilisha kibudu kwa sababu labda ni ndugu yangu. Wengine ni ndugu wa damu. Tuna ndugu wa damu sisi ambao sio Waislamu, ni ndugu kabisa, ambaye mnakutana katika maeneo mengi, katika sherehe nyingi, katika matatizo mengi. Amekualika, imetokea bwana anakualika leo futari, mimi si ni Mkristo, sio Muislamu, sijafunga, lakini wewe ndugu yangu najua umefunga, ni upendo wangu tu nimeona nikualike. Utakataa?
Utokataa.
Kwa sababu tu yule sio Muislamu. Kile chakula kinakosa gani? Sawa, yeye na imani yake, chakula unachokula kinakosa gani?
Kinakosa.
Hakina kosa. Hakina kosa. Ili mradi tu mambo kadhaa hayo niliyotaja yawe yamezingatiwa.
Naam Shekhe, kuna kipande ambacho kinaonekana ambacho kwa ukizungumza kwamba kutokula hela ya mchepuko, hasa hawa madada zetu wa mjini mjini kwa sasa hivi. Hebu tukumbushe kwanza ile clip na mazingira ya Waislamu ili kuweza kuiheshimu zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ile clip nilisema hivi kwamba hairuhusiwi kufuturu kwa pesa ya mchepuko, yani pesa ya hongo. Kwa lugha nyepesi, mchepuko ni mtu ambaye hujafunga naye ndoa, yani ni side chick wazungu wanasema, au hawara kwa Kiswahili chetu. Sasa mahusiano mliokuwa nayo baina yako wewe na yeye sio mahusiano halali, ni mahusiano haramu. Kwa kuwa ni mahusiano haramu, hata kile ambacho unampa unampa kwa sababu moja katika mbili: aidha kwa sababu kuna vitu mlishawahi kufanya, au kwa sababu kuna kitu unataraji utakuja kufanya naye baadaye. Umenielewa vizuri?
Leo.
Na vyote hivyo vimejengwa katika msingi wa haramu. Sasa Ramadhani ni mwezi wa ibada na hata matendo yake ni ya kiibada. Hata katika kufuturu kuna dua yake, Allahumma inni laka sumtu bika amantu alaika tawakkaltu ala rizqika aftartu. Maanake ni kitendo cha ibada. Kile kitendo cha ibada ukakichanganya kwa pesa ya haramu, unapaonaje hapo?
Pazito hapo mwalimu.
Jambo lile ni la ibada. Umefuturu kwa kumwogopa, umefunga kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, na sasa umefika wakati wa kufuturu. Lakini sasa ibada yako hii wewe pesa unaichanganya na pesa ya hongo, pesa ambayo mtu amekupa kwa sababu mna mahusiano yasiyokuwa ya halali, sio ndugu yako yule. Wewe sio mtoto yatima kusema kwamba amekupa sadaka, ni kwa sababu kuna vitu wenyewe mnajua mlifanya nini. Sasa ili kuyalea yale mahusiano ndo ananyoosha mkono
ili aweze kuendelea na
ili aweze kuendelea kile mlichoanzisha, anayalea anayatunza yale mahusiano mliokuwa nayo, au anataraji ndo yuko mbioni sasa, anajua ipo siku, one day yes. Kwa hiyo anapalilia. Sasa kule katika kupalilia, je, kile kitendo ni cha halali cha haramu? Kwa sababu nia yake tayari ilikuwa kufanyaje? Kufanya kitu cha haramu. Ndio msingi wa upatikanaji wa hii pesa, pesa hiyo ambayo wewe unaenda unaitekelezea jambo lako la ibada. Unamchanganya Mungu na shetani, na Mungu na shetani hawezi kukaa sahani moja. Kwa chagua moja, kuwa upande wa Mungu au kuwa upande wa shetani.
Sasa mwalimu, hebu tuzungumzie hili la mwisho. Tunaona baadhi ya macomedian au baadhi ya ma content creator wanajiita hivyo, kuweza kuuona huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kama ni fursa kwao kwa kupata likes au comment. Tunaona clip ambazo wanazifanya hivi. Nyinyi kama baadhi, kama mashehe, nini ambacho mna wito kwa Waislamu kuona kwamba baadhi ya watu kama ni Ramadhani wanaichukulia kama ni sehemu ambayo ni ya mchezo hivi, Ama ni sehemu ambayo kwamba ni sehemu ambayo ya kwenda klipu zao. Wito wako kama shekhe, nini ambacho nakiona?
Tuheshimu Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo liko hapo, tuweze kupractice ucha Mungu. Mungu ametuletea huu mwezi kama fursa maalum kabisa ya sisi kukaa na kujitafakari upya ndani ya mwaka mzima, miezi 11, tumefanya nini, tumefanyaje, kitakachotubeba sisi mbele yake yaumul Kiyama. Na ndio maana fadhila zinazopatikana ndani ya Ramadhani ni tofauti na fadhila zinazopatikana ndani ya miezi mingine. Ukifanya jema moja hilo hilo ambalo nje ya Ramadhani unaweza ukapata thawabu moja, ndani ya Ramadhani unapata thawabu 10 na kuendelea au zaidi, kutokana na utukufu wa huu mwezi wenyewe. Kwa hiyo tuheshimu tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Tusichukulie poa, vijana wanasema, tusifanyie mzaha kwamba ikawa ndiyo fursa ya sisi badala ya kuwa kuitumia kama fursa ya kufutiwa dhambi zetu, tunaitumia kama fursa ya kupata followers na likes kwa kutengeneza vitu ambavyo havina mantiki yoyote katika jamii. Tengeneza kitu cha kuelimisha kwamba hiki kinatoa elimu, manufaa ya jamii, lakini kutengeneza comedy ambayo haina faida, manufaa yoyote katika jamii, alafu kuinasibisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani, binafsi naona si sawa, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi huu ambao Qur'ani yetu sisi imeshushwa, imeteremshwa. Ni mwezi huu ambao kuna Lailatul Qadri, ni mwezi huu. Kwa hivyo tujitahidi kuheshimu, tuupe heshima yake mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna miezi 11 ya kufanya vurugu hizo content creation, miezi 11 ipo, yote haitutoshi jamani, mpaka mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kufanya toba, mwezi wa kufanya adhkari, mwezi wa kufanya tasbihi, mwezi wa kuswali sana. Sisi tena tunataka tuyafanye mengine. Nimesikia juzi kati hapa kuna nini hii sijui Ramadhani wanaita nini?
Ramadhani Cup.
Ramadhani Cup. Watu wameandaa sijui ni timu sijui ni mechi Ramadhani Cup, muda ambao mpira unachezwa dakika 90.
Hakika.
Sio? Muda ambao lau kama ungetumia hata nusu yake ukafanya tasbihi, ukafanya istighfari, ukasoma hata Qur'an, hata qul huwallahu hiyo hiyo, labda msahafu wewe hujui, hiyo hiyo qul huwallahu irudie rudie, ni Qur'ani ya Mungu nayo pia hiyo hiyo, ungevuna thawabu nyingi sana, malipo yake yangekuwa makubwa sana. Lakini tena unaanza kwenda kukimbizana na mpira viwanjani, muda wa tarawehe wa kuswali, unaenda tena kuanza kukimbizana na mpira uwanjani.
Na ni muda wa
Wasiokuwa Waislamu wao sawa, hapo masuul, lakini sisi Waislamu ina maana miezi 11 yote jamani haijatutosha sisi kucheza mpira. Miezi yote kuna makapu mangapi? Sijui kapu la nini, sijui ndondo kapu, sijui mangapi, yote haijatosha sisi kucheza mpira mpaka tuutie ndani ya mwezi ambao tunapaswa tukae tusome sana Qur'an, tufanye sana ibada, tufanye sana istighfari. Ndio mwezi huu na mpira pia tunaweka ndani yake.
Uita jina la Ramadhani.
Tunanasibisha na Ramadhani. Mambo mengine unajua hayahitaji hata elimu sana kuweza kuyafahamu na kuyaelewa, ni basi.
Sawa sawa. Mwalimu, wanasema ile wenyewe kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuna wake zetu ambao wametupikia mwezi mzima kuhakikisha kwamba mwanaume wake ama niseme mumewe anakula vizuri futari iliyokuwa bora. Mwezi mtukufu unapoisha, nini tuwafanyie wake zetu?
Sio mwezi mtukufu tu peke yake, miezi yote tuwafanyie ihsani, kwa sababu kutupikia hawatupikii ndani ya Ramadhani tu, wanatupikia maisha yote. Wanatupikia kila siku, wanapika, wanafua, wanafanya usafi, wanatulelea watoto. Tuwafanyie ihsani, tuwafanyie ihsani. Japo mwisho wa Ramadhani kuna hili swala la sikukuu ambalo kila mmoja anatamani apendeze. Ni vema pia mkeo kama uwezo unao, nunulia basi hata abaya nzuri, Mnunulie hata abaya nzuri na yeye afarijike, apendeze, avae, onekane mke wa fulani. Apendeza, mashaallah. Muhimu. Muhimu.
Wasemaga kuna mabaya 2000.
Na hiyo sio abaya, Sheikh. Hiyo sio abaya.
Abaya kuanzia shilingi ngapi labda?
Mimi nilivyoenda Dubai, abaya zuri kule ilikuwa naanza dirham 80. Dirham 80 ukipiga hesabu kama 50,000 hivi. Kama 50 na kidogo. Dirham 80 kwa kule. Ambayo hiyo sasa ukileta huku kuna gharama za usafiri, ushuru. Kwa hiyo hapa kikwetu sisi kuanzia 100,000 na kuendelea. Ndio nasema kidogo mashallah. Lakini 2000, shekhe.
Sawa. Mwalimu, neno la mwisho kwa Waislamu.
Neno langu la mwisho kwa ndugu zangu Waislamu, jamani, tumche Mwenyezi Mungu. Tumche sana Mwenyezi Mungu sana. Tuna wenzetu, ndugu zetu wengi sana tumewazika, na wengine wamekufa ghafla tu, naondoka ghafla bila kutarajia, bila kutegemea. Walikuwa na mipango yao kama hivi ambavyo mimi na wewe tuna mipango yetu, lakini Mwenyezi Mungu naye alikuwa akipanga katikati ya mipango yao. Tumche Mungu jamaa, safari ipo, safari ipo. Na wengi wetu tuna madhambi mengi sana kuliko mema. Nafsi zetu zinajua tuliokuwa nayo ya siri na ya dhahiri ni mengi na ni mengi mno. Allah anajua na anashuhudia. Basi tujitahidi angalau kutenda jema ambalo una hakika jema hili mimi linaweza likanitetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Wema wangu huu unaweza ukasimama na mimi yaumul qiyama na ukanitetea angalau mbele ya Allah na kunisemea na kuniombea maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliotangulia wanatamani warudi wapate fursa ambazo sisi leo tunazo na tunaendelea kuzichezea. Tumche sana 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 Mwenyezi Mungu. Ramadhani itubadilishe. Mungu ametuwekea hii ili tuweze kubadilika. La'allakum tattaqun, pointi ya msingi iko hapo, ili tuweze kujifunza ucha Mungu. Kwa Ramadhani hii itubadilishe. Kama kulikuwa na maasi maovu tunayoyafanya katika miezi mingine, basi Ramadhani inapoisha tuagane nayo, tuwe watu wengine, tuiangalie akhira yetu.